Karibu katika simulizi ya aina yake, wapenzi walioishi miaka 250 kama laana waliopewa, na hii ni sehemu ya 5. Huku Castro anawaza juu ya kumpata mtaalamu wa ndoto aweze kumtafsiria ndoto hiyo ambayo inamjia mara kwa mara. Anajiuliza huyo Saralina ni nani, na hata ile siku rafiki zake walipokuwa akimcheka ni ndoto ya aina hii hii ilikuwa ikimjia. Castro akapanga kufunga ofisi na kuamua kwenda kwa mzee maarufu sana huko Ilala, alijulikana kwa jina la Mwarabu Bungoni. Mzee huyu alikuwa ni mtaalamu wa kutoa majini wabaya na alikuwa na uwezo wa kusafisha nyota pamoja na kutabiri. Licha ya hivyo, alikuwa akijua mambo mengi sana ya usio kale. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi. Castro anagonga geti alipoelekezwa kuwa hapo ndiyo kwa Mwarabu wa Bungoni. Binti mdogo wa Kiarabu aliyevalia ushungi na juba jeusi anafungua geti na kumkaribisha mpaka ndani. Tukirudi upande wa Bibi Asma. Bibi Asma alimshangaza sana Lailati pale alipomwambia kuwa bibi kikongwe anayeonekana pale kwenye picha ndiye yule Sabrina wanaishi naye sasa. Lailati alitaka kumwambia bibi, embu niondolee drama zako hapa, ila alikumbuka ile hadithi aliyosimuliwa kuwa najua siri nyingi mno za hii dunia, macho yangu yanaona vitu ambavyo macho yako hayawezi kuona. Alibaki akimtizama mzee machoni, akimtizama vile alivyo na anavyozungumza ni vitu viwili tofauti. Alijuta hata kuileta picha ambayo inamletea drama ya ajabu kama ile. Bibi, ili kumaliza utata, kesho tufunge safari twende mpaka Dar, sehemu nilipochukua huu mchoro. Eti Sabrina ndio huyu bibi kizee wa hiyo picha. Hahaha, dunia ina mambo, alisemea Lailati. Shh, nyamaza Sabrina. Nyamaza Sabrina, hapaswi kujua swala hili. Hivi ulikuwepo Sabrina alivyodondoka baada ya kutizama picha hii? Hapana, nilikuwa chumbani nimelala. Niliambiwa tu alidondoka, lakini mimi sikujua sababu, alijibu Lailati kwa mshangao. Sasa ndio ujue kuna mengi nyuma ya picha hii kama hautaki kuamini maneno yangu. Kesho yake sasa wanafunga safari kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam kwenye maeneo ya wachoraji. Wanafika mpaka kwenye ofisi ya Castro, wanakutana kufuli mlangoni kuashiria kwamba wanayemtafuta wamemkosa. Haikuwa rahisi wao kugeuza kirahisi rahisi, kwani safari ya Zanzibar to Dar sio safari ya Mwenge tukawe, labda waende na kurudi. Hivyo waliangalia uwezekano wa kupata mawasiliano yake. Namba yake si hii hapa, waliiona namba ukutani. Lakini Bibi Asma alibaki akiukodolea macho mchoro ule ambao ulikuwa pale huko ukutani, ambao ulikuwa upo ukutani. Ni mchoro wa joka kubwa la kutisha. Mdomoni lilionekana kama linawatapika watu wawili, mmoja mwanamke na mwingine mwanaume. Alafu kukawa na mshale kuonesha mzunguko, yaani kinachofuata baada ya kuwatema. Chini kuna mashimo mawili, moja lina maji alafu lingine lina moto. Kwenye moto akaandika mashariki, kwenye maji akaandika magharibi, alafu mmoja akatemwa mashariki, mwingine akatemwa magharibi, alafu mshale mwingine ukaonesha kinachofuata baada ya hivyo. Gorofa ambayo kuonesha kinachofuata baada ya hivyo. Ni sehemu yenye magorofa ambayo yanawaka moto. Ndipo walipokuja kutokea na wameshikana mkono. Lailati akawa anaita bibi, akiwa anashangaa sana mchoro huo. Bibi, vipi, mbona unashangaa sana au pia una siri nzito? Bibi alikaa kimya kidogo kisha akajibu, nilifikiri nitaumaliza uzee wangu salama nikapumzike, lakini sijui kwa nini Mungu ameamua kuniletea haya yote kipindi hiki. Bibi Asma alizungumza kwa sauti iliyomkauka kau na ilikuwa inatia huzuni kweli. Bibi, mbona unazungumza hivyo? Kwani kuna nini kimetokea? Lailati aliuliza huku akimtizama bibi, sura yake ikiwa imetawaliwa na unyonge uliokuwa unaonekana waziwazi. Bibi akajibu, basi tu Lailati, Nglande Marisia. Umesemaje bibi? Umezungumza lugha gani? Bibi, mbona hicho sio Kipemba wala Kiunguja? Umezungumza nini? Masikini bibi yangu, una stress, pole. Ngoja basi tumpigie huyu mchoraji, huenda labda atatueleza chochote kitu. Huku Castro alikaribishwa mpaka ndani. Akaomba kuonana na Mwarabu wa Bungoni. Akaambiwa yu mgonjwa, hali yake haipo sawa, aende aje siku nyingine. Castro ndio alipoanza safari ya kurejea ofisini, na kabla hajafika mbali na hapo anasikia simu yake ikiwa inaita. Hakushangaa kuona namba ngeni, kwani ni kawaida namba ngeni kumtafuta kama hayupo ofisini. Hakuwa na shaka yoyote, akapokea. Simu ikadai kuwa ni mteja yupo ofisini na anahitaji huduma. Alichojibu Castro ni kuwa dakika si chini ya 20 atakuwa ameshafika.
Wakati Castro akiwa kwenye daladala sasa, alikuwa akiwaza sana. Kuna siri gani nyuma ya maisha yake? Alikuwa anajihisi hayupo sawa kabisa. Alitamani kujua chochote ambacho labda kingeweza kuwa chimbuko la hili. Anafika mpaka ofisini, anawakuta watu aliohisi ndio wateja waliompigia simu wameketi katika benchi wakimsubiri. Anawasalimu kisha anaomba samahani sana kwa kuwachelewesha. Bibi Asma akiwa amevalia ushungi kama ilivyo desturi yake, anatanguliza samahani pia. Wakati huo macho ya Castro yamekutana na mrembo wa Kizanzibari, Mwarabu si Mwarabu hivi. Bado Mwarabu si Mwarabu. Hivi hujanikumbuka? Lailati anauliza, lakini Castro anajibu hapana, kwani tulishawahi kuonana wapi? Ila sura sio ngeni machoni pangu. Hahaha. Mimi nilikujaga wiki kama mbili zilizopita hapa, nikapenda ule mchoro wa wazee ule. Ah, hapo sawa, nimeshakupata. Karibu tena. Asante, tumeshakaribia. Na kama unavyoona leo nimeambatana na bibi yangu, na hapa kwenye huu mfuko. Lailati akatoa ule mchoro na Castro akabaki anashangaa. Vipi, au mnahitaji wa aina hii? Ah, ni story ndefu sana na ndio maana leo nimeambatana na bibi yangu, ila tukuombe samahani kama tutazungumza vitu ambavyo havipo na hautaelewa, maana kuna mambo ambayo yamemvuruga mzee kupitia picha hii. Sasa sijui ni uzee ama ni mauzauza ya kweli, ila nimemtimizia alichokuwa kikihitaji. Tafadhali naomba umsikilize. Castro alivuta kiti cha plastiki kisha akaketi tayari kwa ajili ya kumsikiliza Bibi Asma, ambaye alidai kuwa ana maswali kadhaa na anaamini kuwa majibu ya maswali yake yanapatikana kwa huyu mchoraji, pasipo kujua pia mchoraji naye kichwani mwake ana maswali kedekede na yote hayana majibu na anatafuta uvumbuzi. Naam, Bibi Asma amefanikiwa kukutana na mchoraji. Ana maswali gani ya kumuuliza? Je, mchoraji atakuwa na majibu au maswali yale ndiyo yatamchanganya? Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii. Mimi ni Steven Kamil na hii ni MediaTanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata simulizi kabambe. Asante.